Leo ikiwa ni Julai 3 mwaka 2020, karibu kwenye News Drop kutokea hapa Huwa TV. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu hali juu sana. Mimi naitwa Steven Lutumo. Tuanze kutazama taarifa zetu. Mahakama za Tanzania zimeweza kusikiliza mashauri zaidi ya 25,000 sawa katika kipindi cha kuanzia Januari mosi 2020 hadi Julai mosi 2020, na hivyo kupunguza mrundikano na mashauri ya jinai katika mahakama nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mahakama Kuu hapa nchini, imesema kuwa mahakama hiyo imefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 100.2, hali inayoonyesha itasaidia sana kupunguza mrundikano wa kesi na kutoa huduma kwa wakati. Aidha, mahakama hiyo hivi sasa ina uwezo wa kusikiliza mashauri yote yanayosajiliwa katika mahakama hiyo kwa mwaka husika. Watu watano wamefariki dunia papo hapo na mmoja kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha lori la mzigo wa aina ya Scania na Toyota na Noah katika eneo la Kibwaigwa, barabara kuu ya Dodoma Morogoro. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wamesema imetokana na uzembe wa dereva wa lori ambaye jina lake halikuweza kufahamika baada ya kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari na amekimbia mara baada ya kusababisha ajali hiyo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto amewaasa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili waepukane na ajali zinazotokea. Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula NFRA kanda ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa imepangiwa kununua tani 50,000 za mahindi katika msimu wa ununuzi unaotarajiwa kuanza katika Julai mwaka huu. Hayo yamesemwa na kaimu meneja wa NFRA kanda ya Sumbawanga Mara Ranje na waandishi wa habari, ambapo wamesema kuwa kwa sasa wakala huo umeweza kununua tani 5,000 za mahindi ambao ni msimu uliopita wa mavuno. Amesema mahindi hayo yameanza kununuliwa tangu Mei 25 mwaka huu, ambapo hapa manispaa ya Sumbawanga kilo moja inanunuliwa kwa bei ya shilingi 550, huku vijijini bei ikinunuliwa kwa shilingi 500 kwa kilo. Pia bei hiyo ya mahindi inatoa haweni kwa wakulima kwa sababu kwa sasa vijijini kilo moja ya mahindi inanunuliwa kwa shilingi 300, ambapo pia gunia moja ya mahindi lenye uzito wa kilo 100 ni shilingi 30,000, huku mjini likiuzwa kwa shilingi 40,000. Kutokana na hali hiyo ya bei, amesema hakuna masharti ya watu wowote wanaoruhusiwa kuuza mahindi yao NFRA, na hakuna masharti kwa vikundi vya wakulima wala watu binafsi isipokuwa yawe meupe na yawe na unyevunyevu usiozidi asilimia 13. Na mtazamaji wa Huwa TV, tukihamia katika upande wa habari za kimataifa, Waziri Mkuu wa Ufaransa Edouard Philippe amejiuzuru huku mabadiliko ya serikali yanatarajiwa kufanyika katika siku zijazo. Kulingana na ikulu ya Elysee, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atamchagua waziri mkuu mpya katika muda wa saa chache zijazo. Rais Emmanuel Macron anatarajiwa kuanza awamu mpya miaka miwili iliyobaki ya muhula wake wa uongozi. Macron anataka kuzingatia zaidi kuinua uchumi wa Ufaransa uliodhoofishwa na janga la virusi vya korona. Mabadiliko yanafanyika kufuatia uchaguzi wa manispaa wa Jumapili iliyopita ambapo chama cha kijani kilishinda chama cha Macron katika mji mikubwa nchini humo. Mabadiliko hayo pia yalipangwa kabla ya kufanyika uchaguzi kwa serikali ya Macron imekuwa ikikosolewa wakati wa janga la virusi vya korona. Na mahakama mjini Istanbul ya Uturuki hii leo itasikiliza kesi dhidi ya raia 20 wa Saudi Arabia bila washtakiwa hao kuwepo mahakamani baada ya kuhusishwa na mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi mnamo mwaka 2018. Mshtakiwa huyo anamshutumu Ahmed Al-Asir, mkuu wa zamani wa idara ya ujasusi wa Saudi Arabia, na Saud Al-Qahtan, mshauri wa zamani wa mwanafalme Mohammed bin Salman, kwa kinachochochewa mauaji yaliyopangwa kwa nia mbaya. Khashoggi aliuawa ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul mnamo Oktoba 2, 2018. Kulingana na hati ya mashtaka iliyoonekana na shirika la habari la DPA, Khashoggi alinyongwa hadi kufa na mwili wake ulikatwa vipande vipande. Katika habari za michezo na burudani, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefanikiwa kupewa bonus ya shilingi milioni 1 kutoka kwa wadhamini wao wakubwa SportPesa baada ya kuwa mabingwa wa msimu 2019-2020, huku akituma salamu kuelekea dabi ya Kariakoo Julai 12 katika nusu fainali ya kombe la FA. Na klabu ya Manchester City imeweza kumvuruma vibaya klabu ya Liverpool ambao ni mabingwa katika msimu wa 2019-2020 kwa kumfunga goli 4-0 huko Tottenham, na akipokea kichapo kutoka kwa Sheffield goli 3-1, ambapo hali ya Jose Mourinho kuonekana si nzuri katika klabu hiyo ya Tottenham. Mwisho wa News Drop kutokea Huwa TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu kamili naitwa Steven Lutumo, Mwamba wa Kusini. Endelea kubaki nasi wakati wote ule.